Ndugu zangu wananchi, ziara yetu hii ni ziara ya kazi. Sisi tuko tayari na tulipangwa hapa, tukishafika tunakwenda kushiriki nanyi katika kazi za maendeleo. Basi naomba tutumie nafasi hii kusema machache sana, jua linaanza kuwa kali, twende kwenye eneo ambalo mmetupangia tufanye kazi. Ndugu zangu, naomba kwanza kwa heshima kubwa mpokee salamu za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mwakilishi wake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimekuja kwenu. Kuwepo kwangu maana yake Mama Samia yuko hapa. Tumepewa maelekezo ya wawakilishi wa Mheshimiwa Rais, twende vijijini bila kubagua maeneo tunayokwenda yanafikika ama hayafikiki. Na sisi tulipopanga ratiba tukasema lazima twende kwenye maeneo ambayo wananchi wanaishi. Kwa sisi tumekuja hapa kutimiza azma ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali lakini na viongozi wa chama, twende tukawafikie wananchi maeneo walipo, tukasikilize shida zao, tushirikiane nao katika shughuli mbalimbali. Na hapa kwa muda mfupi, pamoja na kwamba mnaweza mkawa na mambo mengi sana, Mheshimiwa diwani ameniambia, la kwanza tuna shida ya umeme, tumelichukua hili na tutalifanyia kazi leo leo. Ndugu zangu, naomba mpokee salamu za Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Jana nilipokuwa nazungumza naye nikamwambia naenda Bugerenga, akaniambia kokote utakakokuwa unaenda kwenye mikutano nipelekee salamu za dhati kwa wapiga kura wangu wa Bukombe. Mheshimiwa mbunge anawasalimia sana, anatambua mna changamoto mbalimbali, na sisi hapa kama wajumbe pamoja na katibu wangu wa chama na ofisi ya mipango iko hapa, tunataka tuone jitihada na ofisi ya mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Yale madarasa yale lazima tuhakikishe hawa watu tunawasaidia ili tuone ni namna gani basi nguvu kazi zingine ambazo wanaendelea nazo waendelee nazo. Tunayo mambo ambayo tunaweza tukawasaidia, mengine yanaweza yakaendelea kusaidiwa na wao wenyewe, lakini sisi yale mambo ya kimsingi tutayachukua tuweze kusaidizana nanyi ili kuhakikisha kwamba madarasa yale yanapata nafasi ya kupauliwa. Ndugu zangu, naomba tena nitumie nafasi hii kwa namna moja ama nyingine. Niwaombeni sana sana. Kipindi hiki ni kipindi cha kilimo. Nimefurahi sana wakati nakuja, tumeona mashamba mengi kila eneo, na baadhi ya maeneo nimeona mmelima vizuri, mmepanda vizuri kwa kutumia kanuni zile bora za kilimo. Na bahati nzuri sana ardhi yenu bado ya moto. Nyinyi mnajua, nikisema ya moto mnafahamu maana yake. Ardhi yenu bado nzuri. Tumieni fursa hii. Sitegemei watu wa maeneo haya wafike mahali kwa muda mfupi baada ya kilimo kumalizika, tufike mahali sasa tuanze kuwa na shida ya njaa kwenye maeneo kama haya. Tumeshapewa maelekezo na wataalamu wetu kwamba mwaka huu tuna mvua za kutosha. Tutumie nafasi hii tulime vizuri. Na nimefurahi wakati nakuja barabarani, tuna maeneo mengine watu wanafikiri muhogo unalimwa mwezi wa kwanza na wa pili. Nimefurahishwa sana kuwaona watu wanalima muhogo mwanzoni kipindi kama hicho. Kila zao linahitaji lipate maji ya kutosha. Muhogo unapoupanda mwanzoni mwa mwaka utapata maji ya kutosha, utaimarika vizuri na utapata mazao mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni tuendeleze jitihada za kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo kizuri cha kutosha kwenye maeneo yetu.
Pende kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kututembelea kuja kufanya ushirikiano kujaza mawe kwenye chumba cha darasa. Pia nipende kumshukuru mkuu wa wilaya, maana toka kijiji chetu hiki kiundwe hatujawahi kupokea mgeni mkubwa kama mkuu wa wilaya.